Habari za muda huu, kwa majina naitwa Mwalimu Shafii John, nafundisha katika taasisi ya Edukea. Leo nitakuwa nanyi katika somo la maarifa ya jamii darasa la 5, mada ya rasilimali zetu. Tuanze na utangulizi. Ulipokuwa darasa la 4 ulijifunza rasilimali zilizoko katika kijiji, mtaa au kata. Pia ulijifunza rasilimali zilizoko katika wilaya yako. Katika sura hii utajifunza aina za rasilimali zinazopatikana katika mkoa unaoishi, ulinzi wa rasilimali hizo na mchango wake katika maendeleo ya mkoa. Vile vile utajifunza vitendo vya uharibifu wa rasilimali zilizoko katika mkoa na njia za kulinda rasilimali hizo. Tuanze kuangalia maana ya rasilimali. Rasilimali ni jumla ya mali ambazo alinazo mtu, jamii au taifa. Tunaambiwa kwamba rasilimali ni jumla ya mali ambazo alizokuwa nazo mtu, jamii au taifa. Rasilimali za nchi zikitumika ipasavyo zinaweza kuifanya taifa kupata mabadiliko chanya kwenye maendeleo. Kwa hiyo tunaambiwa rasilimali za nchi zikitumika ipasavyo inaweza kusaidia kuleta maendeleo chanya katika taifa. Rasilimali zinazopatikana katika mkoa wako zimegawanyika katika makundi mawili ambayo ni rasilimali za asili na rasilimali za kutengenezwa au kuundwa. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba hizi rasilimali zimeweza kugawanyika katika makundi mawili, ambazo kundi la kwanza ni rasilimali za asili na kundi la pili ni rasilimali za kutengenezwa. Rasilimali zote zinaweza kuharibiwa isipotumiwa vizuri. Kwa hiyo tunaambiwa rasilimali zote endapo kama zitatumiwa vizuri zinaweza kuharibika. Jukumu la utunzaji rasilimali hizo ni jukumu la kila mwananchi. Kwa hiyo tunaambiwa jukumu la kuweza kulinda rasilimali hizo ni jukumu la kila mwananchi. Tuanze kuangalia rasilimali za asili. Rasilimali za asili ni mali za asili ambazo mtu, jamii au nchi huwa nazo. Kwa hiyo hizi rasilimali za asili ni mali zile ambazo anamiliki mtu, jamii au nchi kutokana na zile ambazo zinakuwa za asili. Rasilimali hizo hazitengenezwi na mtu. Na hizo rasilimali hazitengenezwi kwa mtu na mtu. Baadhi ya rasilimali hizo mfano ni ardhi, gesi, maji, madini, uoto asili na mbuga za wanyama. Kwa hiyo hizi ni rasilimali ambazo mtu hana uwezo wa kuzitengeneza, bali zinakuwa za asili. Rasilimali za kutengenezwa ni mali ambazo mtu au jamii au taifa huwa nazo kutokana na ubunifu wa kazi, ubunifu na kazi za binadamu. Kwa hiyo rasilimali hizi za kutengenezwa kutokana na ubunifu pamoja na kazi za binadamu. Rasilimali hizi ni kama vile miundombinu, mfano reli, barabara, bandari, viwanja vya ndege na majengo. Katika kundi hili pia kuna makumbusho ya kihistoria, kwa mfano michoro ya kale ya Kondoa Irangi, magofu ya Kaole, Bagamoyo, Kilwa, Kivinje kwenye boma la Wajerumani na mji mkongwe Zanzibar. Pia kuna vivutio vya kiutamaduni, kwa mfano mavazi, ngoma na nyimbo. Hizi zote ni rasilimali zetu. Baada hapo kuna zoezi tutalifanya ili kupima umeelewa nini na unajifunza nini kuhusiana na rasilimali. Tuanze na kipengele cha kwanza. Tuanze na rasilimali ardhi. Ardhi ni sehemu ya dunia ambayo haijafunikwa na maji. Tunaambia ardhi ni sehemu ya dunia ambayo haijafunikwa na maji, ambako mimea huota, ambayo mimea huweza kuota. Katika ardhi mimea inaweza kuota. Ardhi ni rasilimali muhimu inayobeba rasilimali nyingine. Ni sehemu ambayo shughuli mbalimbali hufanyika kwa ajili ya matendo ya mtu binafsi, jamii au nchi kwa ujumla. Tuone mchango wa rasilimali ardhi katika maendeleo ya mkoa. Ardhi hutumika kwa shughuli za kilimo cha mazao ya chakula na biashara. Hujenga miundombinu kama vile barabara, reli na viwanja vya ndege. Vile vile ardhi huhifadhi aina mbalimbali za madini. Katika ardhi hupatikana udongo unaotumika katika kilimo, udongo unaotumika katika kufinyanga vitu mbalimbali kama vile vyungu, sanamu na kutengeneza matofali kwa ajili ya kujengea. Ardhi ni rasilimali muhimu, ikitumiwa vizuri hutengeneza pato, huongoza pato la mkoa na taifa kiujumla. Kwa hiyo tunagundua kwamba ardhi ni kitu muhimu sana ambacho husaidia kuongeza pato kwa mkoa, kwa kuwa ardhi ndiyo inatumika kwa kiasi kubwa katika utendaji wa mambo mbalimbali juu ya uso wa dunia. Tuangalie vitendo vinavyochangia kuharibu rasilimali ardhi. Uharibifu wa rasilimali ardhi huweza kusababishwa na vitendo mbalimbali vikiwemo vile vilivyojadiliwa katika sura ya kwanza na ya kitabu hiki. Baadhi ya vitendo hivyo ni kama vile kilimo kisichozingatia kanuni na njia bora za kuhifadhi ardhi. Endapo kama mtalima hamtazingatia kanuni na njia bora za kuhifadhi ardhi, unakuwa unaweza kuharibu rasilimali ardhi. Kwa mfano, kukata miti ovyo unaharibu rasilimali ardhi. Kuchoma moto Wakati wa kuandaa mashamba kwa ajili ya kilimo unaharibu rasilimali ardhi na kulima shamba kwa muda mrefu bila kulipumzisha. Na unapofanya kilimo katika shamba moja kwa muda mrefu bila kulipumzisha, vile vile napo unaweza kuharibu rasilimali ardhi. Pia kupanda zao la aina moja katika shamba kwa muda mrefu, na vile vile kama unaweza kupanda zao moja katika shamba moja, yani shamba hilo moja unapanda zao moja kwa muda mrefu, unaweza kuharibu rasilimali ardhi. Kitu kingine ambacho kinapelekea kuweza kuharibu rasilimali ardhi ni kuweza kufuga mifugo mingi katika eneo dogo. Hiyo mifugo ambayo itapelekea kuharibu hiyo eneo kwa kuwasha udongo uwe tifutifu, na ukija upepo au kimbunga kuweza kuozolewa na rutuba yote katika hilo eneo kuondoka. Vile vile uchimbaji wa madini ambao hauzingatii taratibu na kanuni za kuweza kuchimba madini na uweza kuharibu rasilimali ardhi, kwa sababu utaacha mashimo bila kufikia ambayo itapelekea kuharibu eneo hilo husika. Tuone sasa kitu ambacho au njia za kulinda rasilimali ardhi. Ili kulinda rasilimali ardhi za mkoa, hatuna budi kuzingatia njia zifuatazo. Moja, kuelimisha jamii juu ya umuhimu wa rasilimali ardhi. Kitu cha kwanza tunaweza kuelimisha jamii juu ya umuhimu wa rasilimali ardhi. Uwaelimishe wanajamii kwamba ukitunza ardhi kunakuwa na faida zipi? Je, usipotunza ardhi kunakuwa na hasara zipi? Unapoweza kuelimisha jamii, hii inakusaidia wewe au inasaidia taifa kijumla kuweza kutunza ardhi bila wananchi wake kuweza kuharibu ardhi. Mbili, kuzingatia kanuni bora za kilimo kwa kupumzisha shamba ili lirudishe rutuba yake ya asili. Kuzingatia kanuni bora za kilimo. Hii kuzingatia kanuni bora za kilimo inaweza kusaidia kwa kiasi kikubwa kufanya shamba lisichoke au lisiweze kupoteza rutuba yake. Tatu, kutumia mbolea za asili na kulima kwa kukingama mteremko. Hapa tunaposema kutumia mbolea za asili, mfano tumia mbolea zile za wanyama na kukingama mteremko. Hii inasaidia kuweza kupanda miti. Hii vile vile tunaambiwa kupanda miti ili kutunza rutuba na viumbe hai vinavyopatikana katika ardhi. Njia nyingine ni kuweza kupanda miti, na unapopanda miti inasaidia kuweza kutunza viumbe mbalimbali ambao wanapatikana katika ardhi. Na vile vile kupanda miti inasaidia kufanya katika ardhi hiyo kusitokee na mmomonyoko wa udongo. Vile vile kupunguza utupaji wa taka ovyo. Mfano zile takataka ambazo zina msingi kwamba zikitumika tena, kama zinaweza kutumika tena, zipelekwe katika eneo husika, zitengenezwe zitumike tena. Na zile taka ambazo hazifai kwa kutumika tena zihifadhiwe katika eneo maalum la kuhifadhia taka. Mfano hapa tunaona kielezo namba 1, wanafunzi wakipanda miti. Kielezo namba 1, wanafunzi wakipanda miti. Baada hapo kuna maswali kutokana na hiyo rasilimali ardhi. Tuangalie rasilimali ya pili ni maji. Maji ni rasilimali ya asili inayojumuisha mito, maziwa, bahari, mabwawa na yale yaliyoko chini ya ardhi. Baada ya mvua kunyesha, sehemu ya maji yanaingia ardhini na mengine huingia kwenye mito, mabwawa, maziwa na bahari. Maji yaliyoingia ardhini huweza kupatikana kwenye chemchemu na visima. Tuone sasa mchango wa rasilimali ardhi. Maji ni rasilimali muhimu sana katika maisha ya viumbe hai. Maji husaidia kuzalisha umeme unaotumika viwandani na nyumbani. Tunaona kwamba huu mchango wa kwanza katika rasilimali maji kwamba husaidia kuweza kutuzalisha umeme ambao huu umeme unaweza kutumika nyumbani na viwandani. Ndio maana tunaona katika sehemu nyingi kuna umeme. Sehemu nyingi kunakuwa kuna umeme kwa sababu gani? Kwa sababu wamezalisha umeme kutokana na maji ambayo yanasaidia kuwafikia watu husika au walengo husika wa eneo hilo husika. Pia maji husaidia katika usafirishaji. Maji unaweza kusaidia katika njia ya usafirishaji. Ndio maana tunaona watu wengi wanasafirisha mizigo yao kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kupitia njia ya maji. Mfano wanatumia meli katika usafirishaji wa vitu vyao. Mfano usafirishaji wa mizigo. Vile vile maji husaidia au hutumika katika kilimo. Maji huweza kutumika katika kilimo cha umwagiliaji. Kama unatumia maji katika kilimo, hii inasaidia kuweza kulima wakati nyakati zote. Nyakati ambazo kilimo hakuna, utalima kilimo cha umwagiliaji. Na nyakati zingine kama mvua zipo, utalima kutegemea mvua zile zile. Kwa hiyo vile vile tena maji hutumika katika matumizi ya shughuli za nyumbani na viwandani. Mfano nyumbani katika kupika, kufulia, kuoga. Viwandani maji hutumika katika kupozea mitambo mbalimbali ambayo inatumika katika kuweza kuendesha mashine zilizo viwandani. Kwa hiyo tuangalie sasa vitendo vinavyochangia kuharibu rasilimali maji. Uharibifu wa rasilimali maji Husababishwa na shughuli kubwa za kibinadamu. Shughuli ya kwanza, shughuli za kilimo katika vyanzo vya maji. Endapo utalima karibu na vyanzo vya maji, utakuwa unafanya au unachangia kwa kiasi kikubwa kuweza kuharibu rasilimali maji. Shughuli ya pili, kuchoma moto na ukataji wa misitu waliozunguka vyanzo vya maji. Unaweza kuchoma moto au unaweza ukafanya ukataji wa misitu katika vyanzo vya maji. Hii nayo inapelekea kuweza kuharibu rasilimali maji, kwa sababu unatoa vile vitu ambavyo vinashawishi mvua kunyesha, na kama vinashawishi mvua kunyesha, mvua itakuwa haipatikani, na kama mvua haipatikani, itakuwa ni chanzo vile vile cha kuweza kukaribisha ukame katika eneo husika. Vitendo hivi huweza kusababisha mmomonyoko wa udongo kwenye vyanzo vya maji na kuviharibu. Kwa hiyo kama utakuwa umekata miti katika vyanzo vya maji, itakuwa ni chanzo cha kuweza kusababisha mmomonyoko wa udongo katika eneo hilo la vyanzo vya maji na kufanya hilo eneo husika liweze kuharibika, na wakati mwingine hata hivyo eneo husika kuweza kukauka moja kwa maji moja kwa moja. Vile vile uvuvi haramu kwa kutumia sumu na baruti. Unaofanya uvuvi haramu kwa kutumia sumu na baruti inakuwa ni chanzo kimojawapo cha kuweza kuharibu rasilimali maji. Kwani unapotumia sumu unaweza kuua vile vitu ambavyo vipo ndani ya bahari au kuua yale mazao yanayotokana na maji. Vile vile kama kuua, unakuwa unaeneza uchafu katika yale maji na akawa tena si salama kuweza kutumika. Njia za kulinda rasilimali maji. Ili kulinda rasilimali maji hatuna budi kuzingatia mambo yafuatayo. Moja, kuweka sheria zinazohusu shughuli za kilimo katika vyanzo vya maji na kuepuka ukataji miti ovyo katika maeneo yanayozunguka vyanzo vya maji. Kwa hiyo hapa tuweze kuweka sheria ambazo zinasimamia wale watu ambao wanakuwa wanalima katika vyanzo vya maji au wanayekata miti katika vyanzo vya maji. Hizi sheria zitawabana wao ili wasiweze kufanya hivyo vitendo. Mbili, kuweza kutoa elimu kwa wanajamii jinsi ya umuhimu wa rasilimali maji. Unapoweza kuelimisha wananchi au unapoweza kuelimisha wanajamii jinsi ya umuhimu wa rasilimali maji, inawasaidia wao kuweza kutumia maji ipasavyo na kuto kusababisha uharibifu wa vyanzo vya maji. Tatu, kuzuia utiririshaji wa maji mbalimbali ambayo yanatoka viwandani na majumbani. Hii yote itasaidia kuweza kutunza rasilimali maji. Baada hapo kuna zoezi ambalo linatokana na rasilimali maji utafanya ili kupima umeelewa nini au umejifunza nini kutokana na hii rasilimali maji. Tuangalie kitu kingine, uoto wa asili. Uoto wa asili ni mimea yote inayoota bila kupandwa katika eneo fulani. Tunaambia uoto wa asili ni jumla ya mimea yote ambayo inaota katika eneo fulani bila ya kupandwa. Hii uoto wa asili unajiotea wenyewe. Hakuna mtu anayeweza kupanda uoto wa asili. Mimea hii ni tofauti na ile inayooteshwa na binadamu. Mimea hii ni tofauti na ile ambayo inaoteshwa na binadamu. Utakuta mfano mimea ambayo inapandwa na binadamu utakuta yote mipango katika mstari ambao umenyooka, lakini hii miti inaota tofauti tofauti, hainyoki, haikai sambamba. Aina za uoto wa asili zinapatikana Tanzania ni misitu. Tuangazie sasa aina za uoto wa asili ambao unapatikana Tanzania. Aina ya kwanza ni misitu. Aina ya pili mbuga, vichaka na nyasi. Kwa hiyo tumeona kwamba kuna misitu, kuna mbuga na nyasi. Uoto wa asili huhusiana moja kwa moja na tabia ya nchi. Kwa mfano, sehemu zenye mvua nyingi huwa na msitu mnene na sehemu zenye mvua kidogo zina mbuga na nyasi, mbuga za vichaka na nyasi. Kwa hiyo tunagundua kwamba uoto wa asili unatofautiana kulingana na tabia ya nchi. Hii tabia nchi ndiyo inayopelekea tofauti ya uoto wa asili toka eneo moja na eneo jingine. Eneo ambalo kunakuwa na mvua nyingi, uoto wake unakuwa mnene na unakuwa wa kijani kibichi, na eneo ambalo unakuwa na mvua chache, uoto wake unakuwa ni wa nyasi na vichaka, na majani yake mara nyingi yanakuwa na rangi ya kahawia. Tuangalie mchango wa uoto wa asili katika maendeleo ya mkoa. Uoto wa asili husaidia kupata mvua ambazo huhitajika katika shughuli za uzalishaji mali. Kwa hiyo katika mkoa kama kunakuwa na uoto wa asili mkubwa ambao unashawishi mvua kunyesha, husaidia mkoa kupata mvua, na hii mvua inaponyesha husaidia katika tendo la uzalishaji mali kupitia kilimo. Pili, inasaidia kukua kwa viwanda ambavyo hutumika malighafi kutokana na misitu. Vile vile uoto wa asili inasaidia kukuza kwa viwanda ambavyo vinatokana na malighafi ya msitu. Mfano mbao kwa ajili ya ujenzi, kutengeneza samani na karatasi. Pia inatusaidia kupatikana kwa mazao kama asali na dawa za asili. Vile vile tunaona kwamba uoto wa asili unasaidia kupatikana kwa mazao mbalimbali, mfano dawa za asili ambazo zinatokana na miti ya asili na vile vile asali. Tuangalie vitendo vinavyochangia uharibifu wa uoto wa asili.
Uharibifu wa asili unasababishwa na shughuli za kilimo. Kilimo, unaofanya kilimo katika sehemu zenye uoto wa asili unakuwa unafanya uharibifu wa kilimo wa uoto wa asili, kukata na kuchoma moto wa misitu na mbuga, vile vile kilimo cha kuhamahama na uchomaji wa mkaa unaosababisha uharibifu wa misitu, wa rasilimali za misitu. Kwa hiyo tunaona kwa kiasi kikubwa shughuli za binadamu ndizo shughuli zinazopelekea uharibifu wa uoto wa asili. Tuangalie sasa njia za kulinda uoto wa asili. Moja, kuelimisha jamii kuhusu umuhimu wa uoto wa asili. Ni lazima tuweze kuelimisha jamii kuhusu umuhimu wa uoto wa asili. Hii kwamba unatoa faida kwa wanajamii, uoto wa asili unatusaidia vipi? Unapotoa hizi faida inasaidia wanajamii kuweza kuwa makini katika utendaji wa kazi zao ili wasiweze kuharibu rasilimali, kwa sababu watakuwa wanajua umuhimu wa uoto huo. Mbili, kuzuia shughuli za kiuchumi kwa kuweka sheria na kanuni za usimamizi wa misitu. Kuweza kuzuia shughuli za kiuchumi ambazo zinafanyika katika uoto wa asili kwa kuweka sheria na kanuni. Hizo sheria ambazo zitambana mtu yule ambaye atakuwa anaenda kinyume na hizo sheria au hizo taratibu, na sio kuweka tu, pamoja na kusimamia na kuzitekeleza hizo sheria kama inavyotakiwa. Kitu kingine, kuhimiza wananchi kupanda miti kabla ya kukata miti. Jambo lingine, unaweza kuhimiza wananchi waweze kupanda miti kwa wingi kabla ya kukata miti, kwa kuwa wanapopanda miti inasaidia kukuza tena ile miti mingine, kuliko unaenda hujapanda mti unakata mti. Je, ule mti utakata wewe, nani atauwekea mbadala yake? Ila unapopanda mti kabla ya kukata mti inasaidia kupata mbadala wa ule mti ambao utaenda kuukata. Tuangalie kitu kingine, ni mbuga za wanyama. Kwenye uoto wa asili, baada ya hapo uoto wa asili kuna zoezi ambalo linatokana na uoto wa asili ambalo ndio ile hapo tutalifanya hili zoezi kutokana na masuala hayo ya uoto wa asili. Tuangalie kipengele kinachofuata ni mbuga za wanyama. Mbuga za wanyama. Mbuga ya wanyama ni eneo lililotengwa maalum kwa ajili ya kuhifadhi wanyamapori. Tunaambiwa kwamba mbuga za wanyama ni maeneo maalum ambayo yametengwa kwa sababu ya kuhifadhi wanyamapori. Tanzania kuna mbuga na hifadhi nyingi za wanyamapori. Kwa hiyo katika nchi yetu ya Tanzania kuna mbuga na hifadhi nyingi za wanyamapori kama vile Serengeti, Katavi, Manyara, Mikumi, Ruaha, Tarangire na Selous. Pia wanyamapori hupatikana katika eneo la mamlaka ya hifadhi Ngorongoro. Baadhi ya wanyama wakubwa wakubwa wanaopatikana hifadhi hizo ni tembo, nyati, kifaru, twiga, chui, simba, nyumbu, tandala na pundamilia. Hapa kielezo namba 2, wanyamapori wakiwa kwenye hifadhi. Tunaona hapa kielezo chetu namba 2 kuna wanyama tofauti tofauti wakiwa katika hifadhi. Kuna simba, twiga, tembo, pundamilia, swala, nyati, faru. Tuone mchango wa mbuga za wanyama. Mbuga za wanyama mchango wake wa kwanza unaweza kutusaidia kupata ongezeko la watalii. Mfano, katika sehemu ambapo unakuona mbuga za wanyama ni chanzo cha watalii kutembelea, na kama watalii wanatembelea inakuwa inasaidia sana kwa kiasi kubwa kuweza kuongeza pato la taifa kutokana na ile hela ambayo wanalipa watalii wanapokuja kuangalia. Vile vile kutokana na mbuga za wanyama sasa ni chanzo cha ajira, watu ambao watakuwa wanaajiriwa katika ile eneo kuweza kuzungusha watalii au kusimamia ile miradi. Kwa hiyo tunasema kwamba ni kinakuwa ni chanzo cha ajira. Njia za kulinda mbuga za wanyama. Ili kulinda rasilimali hii hatuna budi kufanya mambo yafuatayo. Moja, kuweka sheria zinazozuia kufanya shughuli za binadamu kama vile kilimo na ufugaji katika mbuga za wanyama. Kitu cha kwanza ni kuweka sheria ambazo zitazuia binadamu kuweza kufanya shughuli za kibinadamu katika eneo la mbuga za wanyama. Mbili, kuelimisha watu kuhusu kuyalinda maeneo ya hifadhi dhidi ya moto. Kuweza kuelimisha watu mbalimbali au wanajamii jinsi ya kuweza kulinda maeneo mbalimbali kutokana na hifadhi, kudhibiti hiyo nini moto. Tatu, kudhibiti ujangili na uwindaji holela. Kuweza kudhibiti uwindaji na ujangili holela. Hii tunadhibiti kupitia kwa nini? Kwa kutoa vibali maalum ambavyo vitamruhusu mtu kwenda kuwinda na sio kwenda kuamua muda wote kwenda kuwinda. Maanake kila mtu akijiamulia kwenye kuwinda itakuwa ni chanzo kimojawapo cha kuweza kuondoa wanyamapori wote ambao wanapatikana katika nchi yetu. Baada ya hapo kuna mazoezi ambayo yanatokana na hizo mbuga za wanyama. Ila kuna kipengele kingine au rasilimali nyingine, madini. Madini ni rasilimali ambayo huchimbwa kutoka ardhini. Madini yapo aina mbalimbali, hutegemeana na sehemu ambayo inachimbwa. Mfano kuna madini kama vile madini Ya almasi, bati, chuma, gesi, shaba, tanzanite, magadi, ulanga, makaa ya mawe. Mchango wa madini. Moja, husaidia kupata fedha za kigeni kwa sababu watu wanaotoka nchi mbalimbali huweza kununua madini kwetu. Mbili, huweza kusaidia utoaji wa ajira, wale watu ambao wanaweza kujiajiri au kuajiriwa kwenda kuchimba madini. Tatu, husaidia kupatikana pato la taifa kutokana na wafanyabiashara wale ambao wanafanya hizo biashara za madini wanaweza kulipa kodi katika taifa. Vile vile kutokana na madini inasaidia kukuza eneo la sehemu husika au la mji husika. Zile sehemu ambazo zina madini kunakuwa nimeendelea kwa kuwa watu wanaweza kupata huduma mbalimbali za kijamii. Njia za kulinda rasilimali madini. Kusisitiza matumizi ya teknolojia sahihi katika uchimbaji wa madini. Njia ya kwanza ni kuweza kusisitiza juu ya teknolojia sahihi katika uchimbaji wa madini. Mfano, kuwepo na vifaa maalumu ambavyo utavichukua au utavitumia wakati wa kupima eneo je lina madini. Kama lina madini utachimba kwa kutumia vifaa ambavyo vinatumika kwenye kuchimba madini, na kama hakuna madini utaachana hapo, utaenda kutafuta sehemu yenye madini. Sasa kama utatumia vifaa utachimba eneo ambalo hata halina madini na kusababisha uharibifu wa eneo hilo husika. Pili, kutoa elimu sahihi kwa watu ambao wanahusika na shughuli za uchimbaji wa madini. Baada ya hapo kuna zoezi ambalo utalifanya kutokana na hiyo rasilimali ya madini, na baada ya mpaka kufanya hilo zoezi itakuwa ndio mwisho wa mada yetu ya leo. Lakini kuna zoezi la ujumla kutokana na kuanzia pale ambapo tumeanza kujifunza mpaka mwisho wa kipindi chetu cha leo. Kwa hiyo utafanya hili zoezi ili kujipima, je, umeelewa nini au umejifunza nini katika mada yetu hii ya leo. Mpaka hapo kufikia ndio.